Okay, so I hope uko poa. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, I mean basi usikose kusubscribe. Sawa? Ya, nakuja na fursa mpya hapa ambayo inaitwa Zurit Cash Agency Tanzania. Hii ni fursa ambayo unaweza kujitengenezea pesa, I mean kwa kutumia smartphone yako popote ulipo. Sawa? Ya, chagua kilicho bora uweze kufanikiwa. Sawa? Ya, kitu cha msingi. So hii inazinduliwa rasmi tarehe 16 Juli saa 8 mchana. Sawa? Ya, katika hii ikishazinduliwa basi unafanya kujisajili. Kujisajili ni bure kabisa. Utajiupewa linki ya utaikuta chini ya video hii, the way utajisajili. Au ukishajisajili basi utalipia shilingi 12,000 kuiwezesha akaunti yako iwe tayari kwa matumizi. Ya, alafu baada ya hapo, baada ya kuiwezesha akaunti yako basi utafanikiwa kutengeneza fedha kwa njia zifuatazo. Sawa, njia ya kwanza kuna njia kukaribisha watu. Huu mpango huu wa kukaribisha watu utaweza kujitengenezea fedha nyingi, I mean kwa muda mchache. Sawa? Ya, kwa siku unaweza kutengeneza zaidi ya 50,000 na kuendelea. Unaona? Ya, kwa hiyo kinamaanisha inakuwa vipi? Kwamba mpango huu wa kualika watu inamaanisha kushare link, yani ukishafungua account yako utapewa link. Hiyo link itatumika kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Basi ukishampitia hiyo link akilipia basi atapewa shilingi 5,000. Akishalipia atapewa shilingi 5,000. Ya, yeye aliye huyo hapo yeye akitafuta naye mtu akilipia basi atapewa 5,000, utapewa 3,000. Na huyo akipewa link, akigawa link naye atapewa 5,000, anayefuata atapewa 3,000, basi wewe utapewa shilingi 2,000. Sawa? Ya, ndo maana ya hizo level tatu. Pia kutakuwa kuna special bonus hususan kwa wale ambao utakao share link kwa watu wengi zaidi, kuanzia watu 20, basi kutakuwa kuna bonus kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea. Sawa? Ya, pia kutakuwa kuna mafunzo ya sarafu aka cryptocurrency. Umeona? Hii elimu itatolewa bure kwa wateja ambao wamejiunga na Zurit Cash. Basi utafanikiwa kujifunza I mean cryptocurrency bure pasipo gharama yoyote. Sawa? Ya, pia kutakuwa na mafunzo ya ujasiriamali. Kwa hiyo utajifunza ujasiriamali ambapo unatengeneza fedha, basi utafanikiwa na kujifunza ujasiriamali. Basi ya, I mean fedha zako unaweza kuzitumia katika kufanyia mambo ya ujasiriamali ukafanikiwa kwa namna moja au nyingine. Sawa? Ya, njia nyingine kuna kutazama video ulipo. Sasa kuna video ambazo I mean zinakuwa zina sekunde za kwanza dakika 1 mpaka dakika 3 kushuka chini. Sawa? Utakuwa una review, basi ukiview sekunde 20 itakuwa pia zimeshaingia pale, basi utapewa kuanzia shilingi 200 mpaka 1000 ndio kiwango cha fedha. Kwa hiyo ukiangalia video nyingi zaidi basi utafanikiwa kulipwa fedha nyingi zaidi. Sawa? Ya, kipengele kingine kuna kulipwa kwa status vya wako. Kutakuwa kuna matangazo ya kampuni ambayo ukiyashare kwa status yako basi baada ya muda fulani, I mean kwenye masaa 7 utafanikiwa ku screenshot na kutuma kwa website yako na utalipwa kutokana na viewers wako. I mean kuanzia 200 mpaka 1000 kwa kila siku. Umeona? Kwa hiyo I mean utajiingizia kiasi cha fedha kingi zaidi. Yeah. Pia njia nyingine kuna kujibu maswali au trivia question. Umeona? Kutakuwa kuna maswali madogo madogo, yani maswali ambayo yapo katika jamii zetu. Sawa? Hayo maswali utakapokuwa unayajibu, ukijibu maswali utakayofanikiwa kupata ndio the way utapewa kiasi hicho cha fedha kwa mujibu wa maswali uliyopata. Maswali simple like that. I mean unakuta swali wanakuuliza labda mpira wa miguu na wachezaji wangapi? Hapo ni kujitengenezea pesa tu, ku make money tu, I mean kwa kutumia smartphone yako, sawa? Ya, pia kuna kugusa matangazo. Sasa haya matangazo unayoenda kuposti kwa status, basi utakuwepo huku huku kwenye hiyo website yako, basi utaingia, utagusa ile matangazo kwanza, utafunguka. Ukiyafungua utapewa 150 mpaka 1000 kwa siku ukiyagusa hayo matangazo. Na pia ukienda kushare kwa status yako, tena utatengeneza kiasi cha fedha. I mean kwa siku unaweza kulala na fedha nyingi tu pasipo kufanya kazi na bado utakuwa unajifunza baadhi ya mambo, sawa? Ya, baada ya kuwezesha akaunti yako basi itakuwa chapo kwa haraka sana.
Itakuwa tayari unapata akaunti yako, na ukitoa hela basi itatumwa muda huo huo, I mean kwa namba uliotumia kujiungia. Kwa hiyo namba inatumika ya simu, haina sheria nyingi, vipengele vingi hakuna. Unatumia namba yako ya simu, unajisajili, unajiunga. The way utafanikiwa kutengeneza fedha na kutoa kwa line yako. Kama ni M-Pesa au Tigo Pesa, basi itatoka moja kwa moja kwa katika line yako. Na pia huduma ni masaa 24. Utoe hela iwe saa 6 usiku, iwe saa ngapi, fedha inafika. Na fedha yako ipo sehemu salama, hauwezi kutapeliwa. Kila siku unaweza kutoa fedha popote ulipo. Zuri Cash Agency, yote mnakaribishwa. So hii ni website ambazo ni nzuri, ndio maana nimeweza kushare na wewe katika chaneli yangu hii, sawa, ya Fahamu Leo, kwa sababu ni fursa ambayo vijana wengi wamefanikiwa. Kwa hiyo cha msingi ni kushare